Anza kwa kujitambulisha.
Mimi ni kamanda wa uhifadhi Steria Ndaga, nasimamia kanda ya kusini mwa Tanzania, TANAPA, upande wa TANAPA. Niko hapa na tumewaita hapa kwa niaba ya kamishina wa uhifadhi za taifa Tanzania ili kuweza kuzungumza na wanahabari wa vyombo mbalimbali kuhusiana na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani itakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 3. Kwa hiyo lengo letu ni kuhamasisha wanawake. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya kamishina wa uhifadhi TANAPA na kwa niaba ya wanawake ili kuweza kuzungumza na vyombo vya habari na kuweza kuhamasisha utalii na uhifadhi na umuhimu wake. Hafla ambayo itafanyika itaanzia Dar es Salaam na kuenda kutembelea hifadhi ya taifa Nyerere ili kuweza kuona vivutio mbalimbali vilivyo katika hifadhi hiyo, pamoja na kutoa taarifa na maelezo ya vivutio mbalimbali vilivyoko hifadhi za taifa Tanzania. Sisi kama TANAPA tunashirikiana na wenzetu wa TAZARA. Mtaona baadaye, nadhani atapata nafasi mwenzetu, mwanamke mwenzetu kutoka TAZARA kwa niaba ya wenzake wa chama kule TAZARA, chama cha wanawake, nao tunashirikiana nao katika safari hii ya kutembelea hifadhi ya taifa Nyerere. Lengo kuu ni kuona uhifadhi na mazingira ya uhifadhi katika hifadhi ya taifa Nyerere, lakini kwa ujumla wake kuhamasisha basi Watanzania kupitia hiyo siku ya wanawake duniani ya tarehe 2 mwezi wa 3, ili sasa kila mmoja aweze kuona umuhimu na fursa mbalimbali zilizoko katika hifadhi hizi za taifa Tanzania. Na hivyo wanawake katika umoja wetu, wanawake tunavyofahamu Tanzania tuko wengi, wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo tukitumia hii fursa vizuri tutaendeleza basi hizi jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amejitoa muhanga katika kuhakikisha uhifadhi wa mazingira unaendelea, lakini kupitia filamu ya The Royal Tour basi tunaweza kuongeza kipato cha Tanzania kwa kupokea watalii wengi ambao kimsingi mmeshaanza kuwaona wanavyokuja kutoka kona mbalimbali za dunia. Kwa hiyo tukiunga mkono kwa pamoja na sisi wanawake tulivyo wengi, basi tunaamini kwa kushirikiana na wanaume shughuli hizi za uhifadhi, shughuli hizi za uwekezaji na shughuli hizi za kupokea watalii wengi kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, basi yanaweza kuongeza uchumi wetu wa nchi.
Kwa jina naitwa Judith Ligenzi, ni dereva wa treni, nimeajiriwa katika shirika la reli TAZARA ambalo liko Tanzania na Zambia. Niko hapa leo kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wenzangu popote watakaponiona siku ya leo, ninawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuona kazi za wanawake. Wengine wanasikia tu kuna madereva wanawake wanaoendesha treni, lakini hawajawahi kuwaona, na wengine hawaamini. Lakini wahakikishie madereva wanawake tupo na tunajiamini, na tutaendesha hiyo treni kutoka Dar es Salaam kwenda Nyerere National Park na kurudi mkiwa salama. Vile vile tumeona tuitengeneze hii tour kwa mimi binafsi, kwa sababu ninafanya kazi TAZARA na reli yetu ya TAZARA inapita maeneo ambayo mbuga ya Nyerere National Park ipo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhamasisha tu watu kutumia usafiri wa TAZARA ili kuweza kufika na kuona vivutio, kwa sababu sio mbali sana kutoka Dar es Salaam, ni kama kilomita 200 kutoka Dar es Salaam kufika eneo la hifadhi. Kwa hiyo jamani, ndugu wa Tanzania, Nyerere National Park ipo, ina wanyama wengi tunawaona tu kwa kupita, lakini ukiingia huko ndani kuna mambo ya kutisha.
Na vile vile kwa kutumia nafasi hii nilikuwa naomba niwahamasishe wazazi wote ambao wananiona sasa hivi, wanafunzi ambao mko mashuleni, hasa wanawake, msiogope kufanya kazi hizi za kiume. Hizi kazi zinawezekana tu kama utaweka nia. Kwa hiyo wazazi, wasomesheni watoto ili waje watuunge mkono na sisi huku upande wetu, ili tuonyeshe kama wanawake sisi tunaweza. Kwa hiyo jamani, nawakaribisha sana wanawake wenzangu, mje muone kazi za wanawake wenzenu, na pia tunaunga juhudi za mama za utalii wa ndani. Karibuni sana.